Katika kipindi cha mwaka 2019-2020 NEMC ilipokea jumla ya malalamiko 165 kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Tabora ambayo yalihusisha kelele kutoka kwenye kumbi mbalimbali za starehe na burudani ndani ya maeneo hayo katika nchi yetu. Na pili, katika kipindi cha mwaka 2021 mpaka Machi 2021 NEMC ilipokea malalamiko 93 kutoka kanda mbalimbali. Kanda ya kati yalipatikana malalamiko 30, kanda ya kaskazini malalamiko 12, kanda ya ziwa malalamiko 21, kanda ya nyanda za juu kusini malalamiko 6 na kanda ya mashariki malalamiko 31. Katika kipindi cha Januari hadi Aprili 2021 jumla ya malalamiko 20 yalipokelewa kutoka katika jiji ya Dar es Salaam pekee. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani malalamiko haya ndio yalikuwa reported. Acha mengine, wengine wanazidi kupata athari hizo lakini wameendelea kukaa kimya. Maeneo yanayoongoza kwa kulalamikiwa ni maeneo ya nyumba za starehe na burudani. Pia maeneo mengine yaliyolalamikiwa yanayohusu kutoka katika nyumba za ibada. Katika kuhakikisha tunalinda afya ya jamii kutokana na athari zinazotokana na kelele na mitetemo, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo na wizara zingine zote, tumeelekeza ama tunaelekeza yafuatayo. Tumekaa pamoja na kujadiliana wizara hizo zote, ndio maana hapa unapotuona tuko mawaziri wote wa wizara hizo tukiwakilisha baada ya mjadala mrefu na kuhusisha maoni ya wadau mbalimbali. Tunapenda kutoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila mwananchi ahakikishe shughuli anayofanya hazisababishi kero ya kelele za mitetemo, yaani kelele na mitetemo. Tuna imani kwamba kila mtu anashughulika katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tumeazimia na kuelekeza kwamba kila mwananchi katika shughuli zake hawezi kusababisha kero kwa wananchi wengine kwa kuleta kelele nyingi na mitetemo mbalimbali katika maeneo hayo. Jambo la pili, wamiliki wa kumbi za starehe na burudani wahakikishe sauti zinazozalishwa katika shughuli zao hazizidi viwango vinavyokubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa hili tumeazimia kwamba wale wenye kumbi za starehe na burudani, isiwe starehe ya kwako na watu wengine ikawa kero kwa wengine. Kwa hiyo maeneo haya yote ya kumbi za starehe na burudani, sauti zinazotoka zisizidi viwango vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Na tatu, wamiliki wa maeneo ya burudani na starehe wazingatie matumizi ya vipima kelele na kuzuia sauti kama ilivyoelekezwa kwa masharti yote ya leseni zao. Tunategemea katika hapa wale wenye kumbi za burudani wafuate kwa mujibu wa kanuni inavyoeleza. Hatutarajii mtu ameweka ukumbi wake katika makazi ya watu anasababisha watu wengine wanashindwa kufanya shughuli zingine vya mitetemo hii na kelele. Na kiwango cha kelele kimewekwa kwa mujibu wa kanuni na kimeainishwa, maanake ni standard ya kitaifa na kimataifa, na inatofautiana kwa muda wa usiku na muda wa mchana. Sasa kuna vifaa maalum vya kupima hii kiwango cha kelele, na ndio maana hata wataalamu wetu wa NEMC sasa hivi wanavyo hivyo vifaa, wakiondoka wanapima, wanajua kwamba hapa hizi kelele zimepitiliza. Imegawanyika katika maeneo makubwa takriban matano. Kwanza, eneo la viwanda, kuna eneo la makazi, kuna eneo makazi na viwanda vidogo vidogo, kuna maeneo ya makazi, biashara na burudani, na maeneo ya hospitali, taasisi za elimu, kumbi za mikutano, makazi ya wazee na maeneo mengine ya kupumzikia. Sasa imetofautiana kwa mujibu wa eneo hilo, lakini imetofautiana kwa muda wa mchana na muda wa usiku. Sasa viwango hivi wanahabari nitawapatia muweze kuviona. Sawa eh?
Ili mradi nitakuwa kwa ajili ya kunani tu kuweza kuviona,